One should run away from accountability. Accountability is cardinal.
Na mtazamaji, huyo ni gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja akizungumza hapo awali akitoa sababu zake za ni kwa nini bado hakuwa amefika mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuhusu uhasibu wa fedha za umma. Kwa mengi kuhusiana na taarifa hiyo ni kwenye taarifa zetu zijazo za saa 1 na saa 3 usiku wa leo. Kwingineko kulikuwa na kizaazaa katika msitu wa Kapchemutwa wakati ambapo wakazi waliandamana wakiwemo wazee wakidai kunyanyaswa katika kutolewa kwa kandarasi ya ukataji wa miti katika eneo hilo kaunti ya Elgeyo Marakwet. Baadhi ya wazee wamesema kandarasi hiyo ilitolewa 80% kwa mwanakandarasi asiyejulikana huku wakazi wakipata 20% pekee. Wakazi sasa wameapa kumlaani yeyote atakayethubutu kukiuka mila na itikadi za jamii hiyo. Wamewataka wadau husika kuingilia kati.
Voters wakikupigia upatikane.
Na nashukuru pia kwa wale wazee walitangulia kwa sababu.
Moi alisema mvua inatoka.
Agenda ya leo ili tupate.
Ukiangalia saa hii area hii mpaka Musakekwa imekuwa changwa, na kama inakuwa changwa, hata sisi watu wa Kapchemutwa hapa Emson na Kapchemutwa, hii maji ya mtoni itaisha. Na tunasema mwambie huyo jamaa bole, patu tuko patu, sisi ni wanaume.
Siku gani tumewahi enda mahali kwingine tuende tukate huko miti? Hata si hatujatoka nje ya Elgeyo Marakwet. Na kwa nini watu wenye wanatoka nje watoke na wakuje watunyanyasa kama Kapchemutwa, kama Elgeyo Marakwet?
Hii watu wametumaliza hivi. Hii wa miti 100 alafu yeye anachukua 97, sina baki na 3.
Na mwambie hii watu tutafanya ile, siwezi taja, siwezi kusema nini itafanyika, lakini hata kila mtu wao anajua nini itafanyika.
Na kama wewe umekuja hapa kama forester, kama mfanyikazi wa serikali na umekuja transfer na kuna mtu anakudai huko mahali ulitoka, kama kuna mtu anakudai, mwambie huwezi lipia deni yake hapa, akungoje huko ama ufanyie procurement mahali ulitoka.
Kutokana na maporomoko